Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Dar es Salaam Young Africans wakifanikiwa kuzima tetesi za Mukoko kugoma kufanya mazoezi na timu huko Morocco, ikidaiwa kuwa Mukoko hana furaha baada ya Yanga kugomea ofa aliyoipata huko Morocco, na Dar es Salaam Young Africans sasa wakaamua kuachia picha mwanana kabisa za Serge Mukoko akifanya mazoezi kambini. Sasa mapya yameibuka tena huko Jangwani. La kwanza kabisa ni juu ya Fiston Mayele kudaiwa kuwa yupo ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo wa miaka miwili kama ilivyosemwa kwa Tuisila Kisinda aliyetimkia kunako timu ya RS Berkane na mauzo yake kutokunufaisha chochote Dar es Salaam Young Africans kama ilivyotokea kwa mauzo ya Heritier Makambo alipoondoka awamu ya kwanza. Lakini zito zaidi linaloshtua kwa sasa ni usajili wa Khalid Aucho, ikidaiwa kuwa Waarabu wamegoma kuachia ITC yake wakidai bado wana mkataba naye na Dar es Salaam Young Africans wakiwa tayari wameshamsajili. Usajili wa CAF Champions League umefungwa tangu Agosti 15 huku usajili wa Aucho ukiwa bado haujakamilika na hata kambini bado hajaonekana akifanya mazoezi. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao kuhusu usajili wa Aucho wanasema kuwa tatizo ni mawasiliano tu, lakini kila kitu kiko poa. Vilabu vya Tanzania mara nyingi vimekuwa sio viwazi katika masuala mbalimbali, hususan yale ya usajili. Je, wewe una maoni gani juu ya usajili huu wa Khalid Aucho na ITC yake? Basi dondosha komenti yako hapo chini twende sawa. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.